Ni mwendelezo wa kipindi chetu cha maswali na majibu, na leo tunakwenda kujibu swali la Alex. Anasema, niliwahi kusikia watu fulani wakikejeli Ukristo kwamba ni dini ambayo katika paradiso yao kutakuwa na makahaba, na wakatoa fungu la Mathayo 21:31. Je, ni kweli? Hebu kwa kujibu swali hili tusome fungu hilo. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Hatuwezi tukaja kukubali mashtaka ya watu hao na kusema ya kwamba katika paradiso kutakuwa na watu wenye tabia hizi, lakini lazima tujue kwanza kwa nini mambo hayo yaliandikwa na yaliandikwa kwa context gani. Hivyo tuangalie muktadha wa kitu hicho. Tukianza juu kabisa kwenye sura hiyo, tunaona ya kwamba Yesu alikuwa akifanya miujiza na kufundisha mafundisho mengi. Alipokuwa anafundisha hayo, wakuu wa makuhani na waandishi wa sheria au walimu wa sheria waliweza kumuona akifundisha na kufanya miujiza mingi. Baadaye walikuja kumuuliza ya kwamba haya unayoyafanya unayafanya kwa mamlaka ya nani? Basi Yesu naye alianza kuuliza maswali na kuuliza mamlaka ya Yohana Mbatizaji yalitoka kwa nani? Baadaye wakaenda wakajadiliana wao kwa wao na kusema ya kwamba ikiwa tutasema kuwa yalitoka kwa Mungu, watu watatuuliza kwa nini hamkuamini, na ninyi mnapaswa kuamini ambao yalitoka kwa Mungu. Na ikiwa tunasema ya kwamba yalitoka kwa wanadamu, basi watatupiga kwa mawe. Kwa hivyo tuseme ya kwamba hatujui. Ndipo wakaenda kwa Yesu wakamwambia ya kwamba hatujui. Yesu naye akawaambia kwamba hatawaambia yale mamlaka yake yalitoka kwa nani. Ndipo baadaye akawapatia sasa mfano huu. Kumbuka ya kwamba huu mfano hakuwapatia wanafunzi wake au wale waliokuwa wanamwamini, aliwapatia hao ambao walikuwa hawamwamini na kuamini kuhusu uweza wake. Ndipo akawapatia sasa mfano huu akasema ya kwamba baba mmoja alikuwa na watoto wawili na pia alikuwa na shamba yake ya mizabibu. Siku moja akataka mtoto wake mmoja aende kwenye shamba lake la mizabibu. Akamwambia yule wa kwanza, nenda katika shamba yangu ya mizabibu. Yule wa kwanza akasema nitaenda, lakini baadaye hakwenda. Alipoona ya kwamba yule wa kwanza hakwenda, akamwambia wa pili ya kwamba nenda kwenye shamba yangu ya mizabibu. Yule wa pili akasema ya kwamba sitakwenda, lakini baadaye alikuja akatubu, kisha akaenda katika shamba ya mizabibu. Ndipo Yesu akawauliza hao kuwa makuhani na waandishi wa sheria ya kwamba katika hao wawili ni nani ambaye alitimiza mapenzi ya baba yake? Wao wenyewe wakajibu ya kwamba ni yule wa pili, kwa sababu yule wa pili japo alisema ya kwamba hataenda, ila baadaye alitubu akaenda, kwa hivyo akatimiza mapenzi ya baba yake. Watu hawa kwa kujibu hivi walijihukumu wao wenyewe, kwa sababu Mungu aliwapatia hao watu amri ya kuweza kuwafundisha watu sheria na kuifuata sheria. Ndiyo ilikuwa kazi kuu ya wakuu wa makuhani na waandishi wa sheria, kufundisha watu sheria na kuwaagiza kuishika sheria, lakini hata wao wenyewe kushika maagizo ambayo Mungu aliweza kuwapatia. Baadaye wakakubali ya kwamba ni kweli tutamtumikia Mungu na kufuata sheria zake, ila mwishoni walikuja kuziasi sheria hizo na kwenda kinyume, wakaanza kufuata matamanio yao na kufuata desturi zao ambazo zilikuwa kinyume na sheria za Mungu. Kwa hivyo kwa kujibu ya kwamba yule wa pili alitenda mapenzi ya baba yake, wamejihukumu wao kwa wao. Hawa ndipo wakafananishwa na yule mtoto wa kwanza ambaye alisema ya kwamba ataenda, lakini mwishoni hakwenda. Ni sawa na hawa ambao waliposema ya kwamba watafanya mapenzi ya Mungu, mwishoni walikuja kuyaasi hayo mapenzi ya Mungu. Lakini ni kinyume na watoza ushuru na makahaba. Makahaba waliasi sheria ya Mungu na pia watoza ushuru. Maana makahaba sheria ilisema usizini, wao walikuwa wanazini. Watoza ushuru nao sheria ilisema usiibe, wao walikuwa wanaiba. Kwa hivyo hawa mwanzo kabisa waliasi sheria za Mungu kwa kwenda kufanya mambo hayo. Kwa hivyo hawa tunaona ya kwamba walikuwa wanadharauliwa na hawa viongozi wa dini, maana wao walikuwa wakijiona ya kwamba wanatii sheria za Mungu, hao wengine wanaona ya kwamba hawafuati sheria za Mungu. Kwa hivyo makahaba na watoza ushuru walikuwa wakiasi sheria za Mungu mwanzo. Lakini kipindi Yohana alikuja kuhubiria, hawa watu walikubali kutubu na kuacha njia zao na kurudi katika sheria za Mungu. Ila kipindi Yohana alikuja kuwahubiri hawa watoza ushuru, wakuu wa makuhani na walimu wa sheria hawakukubali kumwamini. Ndicho kitu ambacho Yesu anasema kwenye mstari unaofuata wa 32. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Kwa hiyo unaona ya kwamba Yesu alifundisha kitu ambacho alikuwa anatoa mfano, na huu mfano alikuwa akilenga kwa hao watu ambao walikuja kupinga mamlaka yake, wakuu wa makuhani na walimu wa sheria. Hawa ndio walikuwa na walenga na ndio walikuwa walengo wake.
Hawa ndiyo aliwapatia mfano huu. Sasa mstari wa 20 wa 32 unakuja kutufafanulia kwa nini Yesu alitoa mfano huu. Ni kwa sababu hawa makahaba japo mwanzo waliasi sheria za Mungu, kipindi Yohana alikuja kuwahubiri walitubu na kuacha njia zao wakafuata njia ya Mungu, wakafananishwa na yule mtoto wa pili ambaye alipotumwa na baba yake mwanzo alisema sitaenda, lakini mwishoni akasema nitaenda, akatimiza mapenzi ya baba yake. Ile yule wa kwanza alisema nitaenda, lakini mwishoni hakwenda. Ni sawa na wale viongozi wa dini ambao walisema ya kwamba tutamheshimu Mungu na kufuata sheria zake, lakini mwishoni hawakuzishika sheria zake. Ndiyo lengo la huu mfano ambao Yesu aliwapatia. Kwa hivyo huu mfano ulikuwa tu ukiongelea vitu hivyo viwili, makahaba na watoza ushuru, wale walioasi sheria za Mungu mwanzo, baadaye wakatubu na kuanza kuzifuata, na wale waliodai ya kwamba tutazifuata, lakini mwishoni hawakuendelea kuzifuata. Sasa kitendo cha Yesu kuwaona makahaba na watoza ushuru ni bora na kuwaona wale viongozi wa dini ya kwamba si bora kiliwahi kutokea huko nyuma pia. Mungu aliwahi kuwaona watu wake kwa namna hiyo kabla ya Yesu. Kwenye kitabu cha Yeremia 24 na kitabu cha Ezekieli sura ya 11 na sehemu zingine nyingi, tunaona Mungu alikuwa na mtazamo huo kwa watu wake. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 24 tunaona ya kwamba Mungu anamuonesha Yeremia kuhusu vikapo viwili vya tini. Kikapo cha kwanza kina tini ambazo ni nzuri. Kikapo cha pili kina tini ambazo zimeoza. Mungu anamwambia Yeremia hivi ya kwamba hizi tini ambazo ni nzuri wanafananishwa na wale Waisraeli ambao walichukuliwa utumwani kule Babiloni kwa sababu ya dhambi zao. Hizi tini ambazo zimeoza wanafananishwa na hao Waisraeli waliobaki katika nchi ya Israeli. Sasa tunajiuliza kwa nini wazuri ni wale waliopelekwa kwa sababu ya dhambi zao na wabaya ni hao waliobaki? Mungu anaendelea kusema ni kwa sababu hawa waliopelekwa Babuloni, hata kama walipelekwa kwa sababu ya dhambi zao, walipokuwa kule Babuloni watatubu dhambi zao kuliko hawa ambao walibaki hapa. Hawa waliobaki hapa wanaendelea kutenda dhambi na kumwasi Mungu kwa kushika vitu ambavyo Mungu alivikataza wavishike. Kwa hivyo japo walibaki hapa wanaendelea kumwasi Mungu kuliko wale ambao walipelekwa utumwani kwa sababu ya dhambi zao, watatubu na kuacha dhambi zao na kumrudia Mungu wakiwa kule Babiloni. Ndio maana wamefananishwa na tini nzuri na tini ambazo ziko sawa. Sasa hao waliobaki huku kwenye nchi ya Israeli walikuwa wakiwadharau wale ambao wamepelekwa utumwani na kusema ya kwamba sisi tuliobaki hapa tumeepuka adhabu ya Mungu. Mungu alitupenda sana, ndio maana hakuruhusu twende utumwani pamoja na hao waliokwenda huko. Wakaanza kusema ya kwamba wale waliopelekwa walilaaniwa na Mungu, ila wao waliobaki wako sawa na Mungu. Unaona ya kwamba waliendelea kutenda dhambi, lakini wanaendelea kuwadharau wale waliopelekwa utumwani. Wale waliotumwani wakatubu dhambi kwa sababu waligundua kuwa Mungu amewapeleka kule ni kwa sababu ya dhambi zao, baadaye wakatubu dhambi zao. Tunaweza tukaona hicho kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 11. Kwenye ule mstari wa 15 inasema, wewe mtu, ndugu zako na wakazi wa Yerusalemu ambao pia ni ndugu zako wanasema juu yako na juu ya watu wote wa Israeli walioko uhamishoni, ninyi mlio uhamishoni mko mbali sana na Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ametupa sisi nchi hii iwe urithi wetu. Kipindi Ezekieli anapata maono haya ni sawa na kipindi ambacho Yeremia alipewa maono ya vikapu viwili. Kipindi Yeremia anapata maono ya vikapu viwili ilikuwa ni kipindi ambapo mfalme Yekonia alikuwa ameshapelekwa utumwani na baadhi ya Waisraeli, lakini kuna Waisraeli wengine ambao walikuwa bado wako kwenye nchi yao. Ezekieli alipata maono haya akiwa kwenye nchi ya Babuloni. Kwa hiyo ni kipindi ambapo wamoja walikuwa wameshapelekwa utumwani, lakini wengine walikuwa wanabaki katika nchi ya Israeli. Wale waliokuwa katika nchi ya Israeli walikuwa wakidai ya kwamba wao wamebarikiwa na Mungu na wameponyoka adhabu ya Mungu. Kwa hivyo wao wako kwenye nchi ya Israeli ni kwa sababu Mungu aliwabariki na kuwapa ile nchi iwe urithi wao. Wakawa wanajisifia vitu fulani kama kuwa na hekalu la Mungu, kuwa katika nchi ambayo uwepo wa Mungu ulikuwepo, na wakaanza kuwadharau watu hao ambao wamepelekwa utumwani. Ila Mungu akawaonesha kitu tofauti, akaonyesha kwamba hao walio utumwani japo waliletwa kwa ajili ya dhambi zao, wao ni bora kuliko wale waliobaki katika nchi ya Israeli. Ni kama kile ambacho Yesu alisema kuhusu makahaba na hawa wakuu wa makuhani. Makahaba walionekana ni bora kwa sababu japo walitenda dhambi na kumwasi Mungu, mwishoni walipohubiriwa habari za toba, walikubali kutubu dhambi zao na wakamrudia Mungu. Tofauti na hawa walisema ya kwamba watatii sheria za Mungu, wakaziasi, Habari ya toba ilipokuja hawakukubali kuiamini. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba makahaba na watoza ushuru watatangulia mbele yao. Hakumaanisha ya kwamba wataingia kwenye ufalme wa Mungu na hali zao za ukahaba. Hapana. Alisema ya kwamba Yohana alikuja kuhubiri habari za toba, wakakubali kutubu, yani wakabadilisha mwelekeo wao. Walikuwa katika njia za kumwasi Mungu, sasa wakabadilisha nia yao wakaanza kumtii Mungu. Kwa hivyo wanaingia katika ufalme wa Mungu wakiwa tayari wameshaacha njia zao za ukahaba na njia zao za wizi, kisha wakaanza kutii maagizo ya Mungu. Mambo haya lazima yatufundishe vitu hivi. Tunaweza tukawa kanisani tukaanza kuwadharau wale ambao bado hawajampokea Yesu, wako nje kule kwenye dunia, tukaanza kuwadharau na kuona ya kwamba hawafai. Tukaanza kufikiri kwa sababu sisi tuko kanisani ndo tunampendeza Mungu zaidi. Lakini kinachompendeza Mungu zaidi sio sisi kuwa kanisani. Kinachompendeza Mungu zaidi ni pale ambapo tunajitoa kushika amri na sheria zake. Basi ikiwa hatushiki amri na sheria zake, hata tuwe kanisani haisaidii kitu. Kumbuka Waisraeli kwenye Yeremia 7 walikuwa wanasema ya kwamba sisi tuna hekalu la Mungu, Mungu yuko pamoja nasi, lakini wanaendelea kutenda dhambi. Na cha ajabu zaidi, walikuwa wanatenda dhambi na kusema ya kwamba Mungu haoni yale wanayoyatenda. Ukisoma kwenye vitabu vya manabii utaona walikuwa wanadai madai mengine ya ajabu sana kabisa. Yaani walikuwa wanaudharau ukuu wa Mungu. Sasa walikuwa wanajivunia tuna hekalu la Mungu, tuna makuhani, tuna manabii kati yetu, wanajisifia vitu hivyo, lakini Mungu anawaona ya kwamba ni watu ambao hawafai kwa sababu hawatii sheria zake. Na sisi tunaweza tukawa kanisani, kama hatufuati tu sheria za Mungu, uwepo wetu kanisani hauna maana yoyote. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunawadharau wale wa nje. Huenda Mungu anaona wale wa nje ni bora kuliko sisi ambao tuko ndani ya kanisa, kwa sababu wale wa nje wakihubiriwa tu habari za toba wanamkubali Mungu na wanajitoa kwa Mungu kikamilifu kuliko sisi ambao tunashinda siku zote kanisani na hatufuati sheria za Mungu. Kwa hivyo kitu kizuri sio kuwa tu kanisani, ni kushika sheria na amri za Mungu. Hicho ndo kitu ambacho ni bora zaidi. Tusiwe kama wale waandishi na wakuu wa makuhani ambao walikuwa katika hekalu wanadai wanamtumikia Mungu, lakini huku wanaasi sheria za Mungu na Mungu anawaona katika kitu hicho. Kwa hivyo hapa kwa kumalizia ni kwamba Yesu hakumaanisha kuwa katika paradiso kutakuwa na watu wenye tabia za ukahaba na wezi. Hapana. Alimaanisha ya kwamba hao watu walikubali kutubu na kumrejea Mungu, na kwa sababu hiyo wataingia katika ufalme wa Mungu. Hivyo katika paradiso watu watakaoingia ni wale waliokubali kutubu na kurejesha maisha yao kwa Mungu na kukubali kujitoa kwa ajili ya kushika sheria za Mungu, na wala sio watu ambao wanajitoa katika kumwasi Mungu. Ingekuwa ya kwamba ni hivyo, ni kwamba makahaba na watoza ushuru wanaingia na ukahaba wao, basi Yesu pia angesema wote na wakuu wa makuhani wangeingia, kwa sababu wote walikuwa wakimwasi Mungu. Lakini akasema hawa ni kwa sababu waliamini, ndio maana wataingia katika ufalme wa Mungu. Hivyo na sisi tujitoe katika kushika sheria za Mungu, ndipo tuirisi dunia ile ijayo. Mungu akubariki sana.